الذي خلق لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من ثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرات رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات والذكر الحكيم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على وجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumpelekea rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru tena Mola Subhanahu wa Ta'ala kwani ametupa fursa nyingine ya kuweza kujumuika tukiwa ndani ya siku ya tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni ishara tu ya kutuonesha kwamba siku zinazidi kwenda na vile vile umri unazidi kukatika, na siku ambayo kwamba imekutoka imeenda, siku kama hiyo haitakuwa ni yenye kurejea tena. Alhamdulillah, tutakuwa ni wenye kuendelea na kueleza ayat katika surati Al-Baqara. Leo ikiwa tumesomewa Kuanzia aya ya 19. Kule kwenye aya ya 18 Mola Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba akitusifia wale wanafiki wa Kiyahudi kwamba wao walipokuwa wakielezwa habari za Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawakusikia, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaita kwamba hao ni summun bukmun umyun, ni watu walikuwa hawasikii wala hawaoni. Fahum la summun bukmun umyun fahum la yarji'un, kwamba wao walikuwa hawawezi kamwe kurejea katika haki ambayo kwamba walibainishiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya ya 19 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, au kasayibin minas samaa wa hadha mathal, na hii ni mfano mwingine anapiga Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wale munafikina walyahudu na wale Mayahudi, maa alqur'ani, pamoja na Qur'ani. Yaani mfano mwingine Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapigia wale munafikina na wale Mayahudi pamoja na Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema kasayibi, yaani anawapigia mfano wa mvua, nazala minas samai, mvua iliyoteremka kutoka mbinguni, ala qaumi, mvua imeteremkia watu kutoka mbinguni. Fi laili, mvua yenyewe imewateremkia watu wenyewe usiku. Katika usiku wenyewe unakuwa Mwenyezi Mungu asema fihi dhulumatu, kuna kiza kikali sana, wa ra'du, vile vile kukakuwa kuna radi, wa barqun, vile vile kukawa kuna ile lightning, zote zikakuwa zinapiga. Yani ni mfano Mola Subhanahu wa Ta'ala anapiga kwa wale wanafiki na wale Mayahudi. Kisha anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa kadhalika alquran, hali ni hivyo hivyo ya Qur'an, nazala minallahi, imeteremka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fihi dhulumatu, Qur'ani ilipoteremka ilikuwa kuna kiza, bimaana hakuna yule ambaye kwamba alikuwa akifahamu Qur'ani. Fihi dhulumatu bayanu fitani, yani ilikuwa iko kwenye giza, wakati Qur'ani yenyewe ilikuwa ikibainisha wazi fitna ambazo kwamba zilikuwepo. Wa ra'du, vile vile kulikuwa kuna zile radi, zajara wa takhwifi, yani zile mambo ambazo kwamba ziko kwenye Qur'ani ni sawasawa na ile radi anayopigia mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kwamba wakati radi ikikuja na wakati huo ni wa giza, ile radi ikipiga na ile lightning, bila shaka inaingiza hofu kwa watu. Vile vile Qur'ani ilipowapata watu walikuwa kwenye giza, na Qur'ani ikawa ni yenye kuwabainishia watu, kwa sababu wale watu walikuwa na miungu wao wakiwaabudu, kwa sababu wale watu walimkataa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qur'ani ilipokuja na wao ikawa ni kama inawatilia hofu sawasawa na ile mvua ambayo kwamba inanyesha kwenye usiku. Bimaana Qur'ani ilikuja ikawabainishia mambo, ikawaambia Mwenyezi Mungu ndio wa kufuatwa, ikawaambia Qur'ani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wa kusikizwa. Lakini wao kitu walichokifanya baada ya kuletewa mfano kama ule na Mola Subhanahu wa Ta'ala, yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, wakawa wao kazi yao badala kwamba wameambiwa mfano wa ile radi inapiga, wao wakatia vidole vyao kwenye masikio yao, bimaana wasisikie yale yaliyoko kwenye Qur'ani. Na hii mfano watu sampuli kama hii katika zama za leo vile vile wako katika yetu. Kuna watu kama hawa ambao kwamba wanaelezewa zile aya za Qur'ani, malengo ni aya zile ziwaongoze, wanaelezewa namna Qur'ani inavyotaka, lakini wao hawataki kuenda na Qur'ani inavyotaka. Bimaana wakisomewa zile aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, mfano ya kuambia wala taqrabu zina, wao Ina maana kwamba ile sauti ya radi, anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa na ile hadhara al-maut, yani inakuwa na hofu ya mauti ambayo kwamba binadamu anaogopa. Wakati mwingine mtu akisikia ile radi anakimbia ndani kwa nyumba, anakuwa na hofu kwa sababu ile radi inakuja na binadamu akikimbia ni kana kwamba anaikimbia ile kifo. Lakini hakuna binadamu ambaye kwamba anaweza akaikwepa kifo. Mwenyezi Mungu katika sura Al-Jumaa anatuambia, qul ya ayyuhalladhina hadu. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, waambie wale ambao kwamba wameongoka, alladhina hadu, in zaamtum, ikiwa nyinyi kweli kweli mnadai annakum awliyau lillah, kwamba nyinyi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatamannau al-mauta in kuntum sadiqin, tamanini kifo. Hawa wanaambiwa wale watu ambao kwamba wanajidai, kina mimi na wewe tunadai kwamba tuko kwenye mwongozo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunadai kwamba sisi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa sisi ni wa kweli, tutamanini kifo. Wewe fikiria sasa hivi tuambiwe kwamba Israeli yule malaika wa kifo yuko pale mlangoni, ataka kuingia hapa, mtu mwenye kutoka na dirishani atatoka, mwenye kupasua ukuta, mwenye kutamani ardhi ipasuke aingie. Yote haya ni kwa sababu sisi tunadai tu kwamba tumeokoka. Yote ni kwamba sisi tunadai tu kwamba tunampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa yule mtu anayempenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiambiwa kifo kimekuja, yuko tayari. Maanake anapambana na mpenzi wako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tutakuwa na hofu kwa sababu ya amali zetu zilikuwa mbovu zaidi mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa bwana, Mwenyezi Mungu alikuwa akiwatolea mfano, ile radi ikija ikipiga namna hii, Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba kifo inakuja. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika almunafiquna, hali ni hiyo hiyo kwa wale wanafiki na Mayahudi, kanu yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, walikuwa wakiweka vidole vyao kwenye masikio yao, minasawaiqi, ili wasiweze kusikia, min bayani alquran, wasisikie Qur'ani inabainisha kitu gani, wa wa'dihi, wasisikie Qur'ani.